Ukichukua ulikuwa ukipokea, nadhani mwisho ilikuwa ni January kwa maelezo ya Hersi, kama sikumbuki vibaya, mwisho ilikuwa ni January ndio ambapo walikuwa wanaona hiyo changamoto ya kwamba wakiingiza zile pesa zako zina bounce na kurudi. Nikataka kujua mwisho wewe kupokea
Mshahara ni mwezi wa
mwezi wa pili ya mwaka huu,
Mwaka
Kuna hela iliingia.
mwaka ule mwingine
Mwaka mwingine.
2022.
Haya, ikitokea kwa mfano tukaenda hivi hivi bila kasi bila nini mpaka mwezi wa tano mwisho wa mkataba, ina maana wanakuwa yuko huru. Wewe tumsomesha sheria.
Hapana, yaani kwa Yanga unless Yanga wafumbe macho. Yanga wakiendelea na position yao ya sasa hivi ya kwamba Fei ni mtu wetu na ana mkataba ambao anatakiwa kuutumikia, maanake ni kwamba hapo katikati kuna kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa position ya sasa hivi ya Yanga watasema kwamba Fei amevunja mkataba, kwa sababu wao wanasema sisi tuna mkataba na Fei.
Fei, unajua nikwambie kitu, msuluhishi wa hili tatizo ni wewe.
Ndio.
Mwenye uwezo wa kumaliza hili tatizo ni wewe. Wakati tunaanza kuzungumza,
Ndio maana mimi nikakaa nayo kwa sababu mimi sipendi hizi kelele. Kuna watu wanazungumza vibaya, wengine wanatukana, lakini hawanitukana, mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hawajui walitendalo. Unafahamu? Kwa hiyo mimi nataka ile jambo liishi, ndio maana nikakaa nao chini. Mimi nikaa nao chini.
Yanga wakisema bwana, wewe ni binadamu tu, rudi njoo malizia mkataba ndio ucheze mpira.
Na sababu hataki.
Wewe uko tayari kipaji chako kife.
Kama Mwenyezi Mungu alijalia hivi basi ndio
Kwa sababu
Tutarudi kuja kuzungumza. Tutarudi kuja kuzungumza. Hii ni Power Breakfast ya Clouds FM, naitwa Feti, yuko Caesar, yuko Fei Toto pamoja na Masud Kipanya. Ikifika saa 3 kamili za asubuhi tutaungana na Mkazuzu kutoka Hili Game. Kwa Hili Game pale tutaendelea mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Nakumbusha tena tuko live kupitia YouTube.